Nikwambie dadangu Rebeka na mdogo wangu hapa.
Wewe ongea dada, unasemaje?
Yaani kama mama kumuibia, aisee nimeshamuibia sana.
Eh? Wewe umemwibia nini?
Wewe. Hapa nimeiba kuku, nataka niibe kitenge, nataka niibe jinzi, nataka niibe shati.
Eh? Wewe. Eh? Wewe unapeleka wapi dada?
Ili nataka nikampelekee, kuna kijana hivi.
Unasema umeiba kuku. Kuku iko wapi uliokuwa nayo?
Mama nimeshapeleka.
Kuku yangu mimi. Hamfanyi kazi, unapeleka wapi kwanza?
Mama kuna kijana kule ananipenda. Sasa nambembeza bembeza asije kuniacha.
Kijana, Mungu wangu wewe, kijana. Tumefikia wakati gani sasa?
Sasa kwani mama nini?
Yaani leo baba yako leo baba yako leo.
Kwa nini mama?
Kwa nini unafanya hivyo? Mimi kumbuka mwanangu, zamani nilikuwa najiuza hata picha za ubinti wangu naonyeshaga maisha yalikuwa ni magumu najiuza.
Sasa kwani mama
Kwa nini wewe sasa hivi unachukua mali zangu, unachukua kuku unapeleka dukani, unapeleka kwa hawara yako?
Sasa mama ili wanipe. Sasa mama nitaolewa.
Haitakiwi hivyo.
Sasa mama utanioa wewe.
Fanya kazi. Fanya kazi.
Utanioa wewe mama.
Mwanangu, fanya kazi.
Kwa
Sasa mama kazi
Haya, kafata kuku
kweli tu ndio mama.
nisikilize nioa.
yangu sasa. Fata kuku yangu.
Sasa mama huko si wameshakula tayari.
Fata kuku yangu, sikuelewi, fata kuku yangu.
Mama kuku ameshapeleka tayari.
Sijakulea hivyo.
Eti.
Na nyie mna uhakika?
Ndio ameshapeleka.
Ah, Mungu wangu.
Amekuibadi na vitenge.
Aha, ndio maana naona mtaji unashuka. Au nikuwashe kofi? Eh? Kumbe ndio maana mtaji wangu unashuka. Bado wewe mwanafunzi, inatakiwa unielewe.
Alafu mama mimi nikajua labda amekwambia.
Hajaniambia sababu nimekuta kwenye jumba la kuku, hiyo kuku haimo. Ndio nimemkutiliza hapa, nasema eti anawasimulia fata kuku.
Sasa mama nifate kuku afu nitaolewa na nani sasa mama?
Mimi sikuwa nayo maisha.
Nitaolewa na nani sasa mama?
Sikuwa nayo maisha ya hivyo ya kuchukua vitu kwa wazazi nikapeleka kwa wanaume pamoja na umalaya wangu, lakini niona umalaya hauna kazi, ikabidi mimi nifanye kazi. Na ninawaambiaga kila siku mimi ninavyoishi, huu hapa mzigo, huu hapa naenda kuuza, begi liko mgongoni. Fanyeni kazi wanangu,
Ni kweli mama, tumekuelewa.
na nisikuone tena unarudi kudokoa vitenge vyangu au unachukua kuku tena. Yaani leo nimekuonya kama mama yako, nikimwambia baba yako leo utanielewa.
Kumbe mama wewe ndio ulikuwa unaishi hivyo.
Maisha yangu yalikuwa ni hayo, ila baadaye nikuja kubadilika kabisa. Au niwaonyeshe picha zangu.
Kwa hiyo sasa mama, kwa hiyo mimi nikishaacha hivyo, kwa hiyo nina uhakika sasa kuolewa.
Mwanangu, kiacha hivyo, mkiacha sawa. Mimi nakupa mtaji wa kutosha nilionao. Sababu sasa hivi nimezeeka. Inatakiwa wewe ndio uanze kunilisha, ulishe na wadogo zako hawa. Acha wizi mwanangu. Umenielewa?
Ndio
Mama
Umenielewa?
mama, tumekuelewa mama.
nitaacha.
Msije mkafanya ambavyo dada yenu anafanya.
Mama
Ndio mama.
Sasa hivi angalia umri wangu mimi.
tumekuelewa kabisa mama.
Nimechoka. Nimechoka sana wanangu.
Mama, haya mama.
Nimechoka.